Yes, ebana, mambo vipi mwanamichezo? Stori kubwa ambayo nataka nikusogeze hapa ni kuhusu mwaliko wa Engineer Hersi Said, rais wa Young Africa, ambao aliupokea kutoka kwenye klabu ya PSG na kwenda kukutana na baadhi ya nyota wakubwa na maarufu duniani akina Kylian Mbappe, Achraf Hakimi na baadhi ya viongozi wa PSG, lakini pia rais na mwenyekiti wa vilabu vyote kwa upande wa bara la Ulaya wakawa wamekutana na kujadili mambo mawili matatu. Lakini jambo kubwa ambalo pia engineer aliweza kuchomekea ni kwamba wanahitaji kujenga uwanja wao wa mazoezi na uwanja ambao watakuwa wakitumia katika mechi zao za ligi kuu ya Tanzania bara, kwa maana uwanja wa kisasa wenye ubora wa kimataifa. Baada ya mwaliko huo, injinia alipata masaa ya kuzungumza na baadhi ya viongozi na wadau mbalimbali wa soka ili kuleta maendeleo makubwa zaidi katika soka la Tanzania. Baada ya kuwa amefikisha hoja yake kutaka kujenga uwanja kama ambavyo ni lengo lake katika uongozi wake kama rais wa Young Africa, kujenga uwanja wa Young Africa ambao utakuwa unabeba takriban mashabiki zaidi ya 20,000. Mwaliko huu ambao ulikuwa na mambo mengi, baadhi ya wachambuzi wa soka Tanzania walisema kwamba injinia amejipendekeza kuelekea Ufaransa kwenye klabu ya PSG kwa ajili ya kutazama tu mechi, lakini akapata nafasi ya kwenda kupiga picha, kitu ambacho ni kigumu zaidi kwa sababu hauwezi ukapiga picha bila kupata special invitation na klabu kufika mpaka changing room, kitu ambacho kimemfanya Haji Sunday Manara kuweza kutoa wazi kadi ya mwaliko kutoka PSG kwa Engineer Hersi Said. Lakini pia baada ya mambo hayo kuzuka kwamba engineer alienda bila mwaliko, sasa Manara amesema upuuzi mwingine ukiachwa, tutaangusha wafuasi wetu na wapuuzi wenzao wanaweza kuamini kwamba Hersi Said ni president wa taasisi kubwa zaidi ya kifootball Tanzania na East Africa na chairman wa vilabu vyote barani Afrika, huku akiwa ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa shirikisho la soka Afrika. Kwa hadhi hiyo, vipi anaweza kujipeleka mahala bila mwaliko? Rais wa PSG Nasser El Khelaifi alimtumia mwaliko huo juu, na ndiyo maana alikaa jukwaa la watu mashuhuri uwanjani, akapata fursa ya kwenda changing room ya kina Kylian Mbappe na kupiga nao picha. Kwa kuwa wengi wetu hawana exposure na Ulaya, wanaiona katika picha tu na video, hawawezi kujua hilo swala. Sijui nguvu ya kujadili mambo ya mialiko ya Ulaya wanaipatia wapi wakati pasipoti zao hazina visa ya Schengen. Guys, hivi utajipeleka na kupata hizo fursa bila mwaliko rasmi? Mnapotuona tunajisnap na kina Zidane, Zizou au Tyson, mjue tumekuwa invited. Wakati ule CEO wa Makoro alivyofotoa na kina Samuel Eto'o ilikuwa sawa, ila kwa engineer kafanya robbing. Tujitahidi kupata ujuzi wa mambo kwanza kabla ya kuja mitandaoni kudhihirisha chuki kwa watu waliotuzidi na wanaweza hata kutuajiri. Aziz Ki hawezi kusajiliwa Young Africa na kule alienda kupiga picha tu mara pap chuma kikatua usiku wa manane. Leo ngonjera nyingine zimebaki. Muwe na aibu kidogo, na huo mwaliko ni full package hadi presidential parking, midikodiko kama yote ya Kifaransa. Ongeeni lingine, hili nimemaliza mjadala wake kiufupi. Kesi closed pie Haji Sunday Manara. Lakini pia akisema kuhusu swala la uwanja ni swala la muda tu. PSG wamekubali kushirikiana na Young Africa kwa ajili ya miundombinu ya klabu ya Young Africa ili kuweza kuwajengea uwanja ambao utakuwa ni uwanja wa kisasa. Kumbuka ni ndoto ya timu zote za Tanzania kumiliki uwanja wenye hadhi kubwa sana, uwanja ambao utafanya kupata mapato zaidi kutokana na uwepo wa mashabiki wengi wa timu hizi kubwa Tanzania. Simba na Yanga hazina uwanja, zimebaki kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani. Sasa wanataka kutumia uwanja wao ili waweze kuwa wanajipatia mapato yote ambayo wanayapata kutoka kwa mashabiki wao, kwa maana ya viingilio. Kama watafanikiwa katika swala hili, iwapo injinia atakuwa amezungumza vyema na hawa viongozi wakubwa kutoka PSG, rais wa PSG, lakini pia rais wa vilabu vyote kwa upande wa bara la Ulaya, lakini pia ni mmoja ya njia kuweza kuhamasisha uhusiano wa maendeleo ya soka la Afrika na soka la Ulaya. Pia huenda Young Africa wakaanza kupata ofa kubwa ya kupata wachezaji wenye uwezo mkubwa katika bara la Ulaya kutokana na injinia kuweka ukaribu zaidi na mawakala wakubwa kutoka Ulaya.